Na tukisalia mwenye masuala yayo hayo ya BBI ni kwamba waziri wa habari Joe Mucheru sasa amewataka Wakenya kuunga mkono mchakato wa marekebisho ya kikatiba wa BBI ili kudumisha amani na uthabiti nchini. Mucheru amesema hayo huko Nyeri ambapo aliongeza kuwa mafanikio ya uchumi wa nchi hii yanatokana na utulivu ulioko baada ya kuafikiana kwa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga. Haya yanajiri huku baadhi ya viongozi wa ODM wakimtaka naibu rais William Ruto kutangaza hadharani msimamo wake kuhusu mswada wa BBI. Mwanahabari wetu Suleiman Yeri ambaye anafuatilizia swala hilo kwa karibu na maelezo zaidi.
Waziri wa Habari Joe Mucheru ambaye alikuwa katika kaunti ya Nyeri alisema Kenya itashuhudia mwamko mpya kupitia mchakato wa mpango wa maridhiano wa BBI.
Hii BBI ndio itaendelesha hiyo amani ambayo tuko nayo hapa Kenya. Kwa hivyo mimi ya kwanza nina support sababu ya hiyo. Nikiwa
Mucheru alitoa wito kwa vijana kuunga mkono mswada wa marekebisho ya katiba, akisema unalenga kuwapa vijana uwezo wa kiuchumi.
Youth is the future and they are also the now. Na kwa hivyo lazima tufanye kazi nao pamoja, lazima wawe na hiyo council na commission ambayo itasaidia ndio tuendelee na mambo mengi.
The main ghost in this country is corruption. And this BBI has also said cases now will have a time limit.
Wakati huo huo, baadhi ya viongozi wa chama cha ODM wametoa wito kwa naibu rais William Ruto kutangaza msimamo wake kuhusu mswada wa kura ya maamuzi kuhusu mpango wa BBI. Wakiongozwa na katibu mkuu Edwin Sifuna, viongozi hao walisema naibu rais anafaa kuweka bayana kuhusu msimamo wake kuhusu mswada huo kwa sababu baadhi ya masuala aliyosema hajaridhishwa nayo hayajashughulikiwa.
Yeye alituambia hataki mambo ya prime minister na deputies wake, bado ziko ndani ya BBI. Kwa hivyo unaunga hiyo ama hauungi? Anaunga prime minister ama haungi? Kwa sababu alituambia hataki.
Wewe kubali ukuwe upinzani kama deputy, kwa sababu umeamua kuchukua hiyo direction, wewe ndio hii ikuwe tamu.
Sasa tunataka kumwona akienda akiweka saini, lete watu wote watangatanga waweke saini ili hii Kenya yetu tuweze kwenda mbele.
Na baadhi ya viongozi kutoka eneo la magharibi wakiongozwa na waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa wametoa wito wa viongozi wa eneo hilo kushirikiana kupigia debe mpango wa BBI katika eneo hilo.
Sababu hiyo safari vile tuliweka hapa, tunataka iendelee through BBI. When we are fighting for a united country called Kenya, wanasema ukarimu huanzia nyumbani na umoja pia huanzia wapi? Nyumbani.
Tuwe a big unit, na ikifika 2022 tukae mezani tuulize ni chetu kiko wapi, watu wa Western.
Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1.